Naibu Waziri Mkuu, sekta ya madini itakukumbuka daima na daima kwa kazi nzuri na kubwa ulioifanya. Umeijengea heshima sekta hii, umejengea uaminifu sekta hii, umeifanya sekta hii imekuwa ni kati ya sekta kiongozi katika kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania. Mwenyezi Mungu akubariki sana na kazi yako tutaienzi na kuiendeleza kwa wivu mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, moja kati ya alama kubwa ulioiacha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza ya kwamba ifikapo mwaka 2025 sekta ya madini ichangie kwa 10% kwenye pato la taifa. Mwaka 2021 sekta hii ilikuwa inachangia 7.7% ya pato la taifa. Chini ya uongozi wako mpaka unanikabidhi kijiti, sekta hii inachangia 9.8% kwenye pato la taifa. Mwaka 2025 haujafika, lengo kuu litimie. Hii sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Nataka nikuahidi kwamba nitasimamia hapo hapo, nitaweka mguu chini ili nchi hii inufaike na madini haya ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, la kukumbukwa sana, mpaka unaondoka ofisini kwenye Wizara ya Madini, umeifanya sekta hii inachangia 56% ya fedha zote za kigeni. Hii ndio sekta inayoongoza kwa kuleta fedha za kigeni hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwaka wa fedha uliopita tuliuza dhahabu na madini mengine yote ya shilingi bilioni 3.3. Ni fedha nyingi sana kwenye mchango wa taifa letu Tanzania. Lakini sio hilo tu, kwenye mapato ya kodi ya ndani, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sekta ya madini umeondoka inachangia 15% sawa na trilioni 2. Hii ni kazi kubwa ambayo umeifanya na sisi lazima tuiendeleze, na nataka nikuahidi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ya kwamba nitaendelea pale ulipoishia ili nchi hii iweze kunufaika na rasilimali hii madini. Kipekee kabisa niwapongeze sana mkoa wa Geita kwa maonesho haya makubwa na mazuri ambayo yana msaada mkubwa sana kuchochea sekta hii ya madini. Lakini pia nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza shirikisho la chama cha wachimba madini Tanzania FEMATA, ambao wao walinipokea mimi kama mtendaji wao mkuu nikiwa na umri wa miaka 27. Wamenilea na leo nahudumu kama waziri kwenye sekta ambayo nimekuwa tangu katika umri wangu mdogo. Nashukuru sana FEMATA. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sina haja ya kuyasema ambayo nilipanga kuyasema kwa sababu wewe sio mgeni kwenye sekta hii. Naomba uniruhusu kwa dakika mbili tu niyaseme yale ambayo ulikuwa umeacha, sisi tunapoendelea sasa. La kwanza, umetuachia kazi kubwa ya kufanya, na mimi baada ya kuingia nimekuja na kitu kinaitwa Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. 2030 maana yake ni kwamba tunataka ikifika mwaka 2030 tuwe tumepata taarifa ya miamba, taarifa ya kijiolojia ya nchi yetu eneo lote lililobaki. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hivi sasa eneo tulionalo lenye taarifa ambazo zimefanyiwa tafiti wa kina kabisa ni 16% tu, na unaona shughuli zote hizi zinazofanyika hapa nchini Tanzania kwenye madini ni katika eneo dogo sana ambalo limefanyiwa utafiti, 16% tu. Sisi tumejiwekea malengo ikifika mwaka 2030 tufike eneo lote la nchi yetu ya Tanzania, na ndio maana tumekuja na hii Vision 2030. Hayo ndio malengo na maono yetu, na tunaamini kwa msaada wako utatusaidia tuweze kufikisha malengo haya ili wa Tanzania na wachimba madini waweze kunufaika na sekta hii ya madini. La pili, ulituelekeza kuhusu wachimbaji wadogo kupata mitaji na mikopo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, habari njema ni kwamba STAMICO ameendelea na kazi ya kuwalea wachimbaji wadogo, na hivi sasa tupo kwenye mchakato wa kuanzisha benki ya wachimbaji wadogo ambayo itawasaidia kupata mitaji na mikopo ya. Lakini wiki ijayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimemwelekeza mkurugenzi wa STAMICO Akutane na mwenyekiti wa mabenki yote Tanzania ili tufanye mkutano wa pamoja kati ya STAMICO, mabenki yote na sisi Wizara ya Madini, tuzungumze kwa pamoja changamoto gani ambazo mabenki wanazo washindwe kuwakopesha wachimbaji wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, huwa wanakopeshana mpaka shilingi bilioni 1 na wanazisimamia zinarudi. Kwa nini mabenki washindwe kuwakopesha? Kwa hiyo tunaandaa siku moja mabenki yote na wadau wote wa sekta ya madini tutakutana, tutazungumza ili tupate njia nzuri ya kuweza kuwakopesha wachimbaji. Lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tarehe 7 mwezi wa 10 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuandika historia ya kwenda kuwakabidhi wachimbaji wadogo mashine 5 za uchorongaji ambayo ilikuwa ni kiu yao kubwa ya kuhakikisha kwamba wanafanya tafiti za kuwasaidia kujua madini yaliyopo chini ya ardhi. Kazi hii inakwenda kufanywa pale Dodoma na naamini itakuwa ni mchango mkubwa kwa wachimbaji wadogo. Lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni la utoroshaji wa madini. Nataka nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zanguni, kama mlifikiri kuondoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko kwenye sekta ya madini ndio wakati muafaka sasa wa kuanza kutorosha madini, ndugu zangu, mmepotea na mmepotea kweli kweli. Nataka niwaambie katika jambo ambalo sitacheka nalo ni pindi ambapo nitakutana na watoroshaji wa madini na nikiwabaini, hatua stahiki tazichukua na sitamwonea mtu aibu. Tutashughulika na kila mmoja wenu ambaye anaikosesha mapato nchi yetu ya Tanzania. Hakuna unafuu wowote ambao utapatikana. Nataka niwaambie ukweli na uwazi huu nitausimamia. Hatutacheka na mtu yoyote kwenye eneo hili. Nchi yetu inahitaji kunufaika na madini haya, na yeyote ambaye anafanya shughuli hii, nataka niwaambie, acheni, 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 mtakuwa mmeingia mlango wa kutokea. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lingine la kuhusu refinery. Tunamshukuru sana gavana wa Benki Kuu, wamekubali kununua kilo 6,000 za dhahabu kama sehemu ya kuunga mkono refinery tulizonazo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi nimechukua hatua. Jana nimewaita watendaji wote wa ofisi ya madini, tumekaa mpaka saa 8 usiku. Nimewaelekeza wahakikishe wanakamilisha mapendekezo yote ndani ya siku 5 kuanzia tarehe ya kesho. Tuwe tumepata mwafaka na shughuli hii ianze kupitia Benki Kuu kwa mwongozo ambao wao watakuwa wameuwasilisha kwangu na mimi nitaufanyia maamuzi. Sambamba na hilo, sheria ya madini ya mwaka 2019 iliyofanyiwa marejeo sura ya 213 kifungu namba 59 kifungu kidogo cha kwanza kinanipa mamlaka ya mimi kukaa na wazalishaji pamoja na wale wenye leseni ili kuweza kujua kiasi cha madini ambacho watatenga kwa ajili ya kwenda kusafishwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nitakitumia kifungu hichi kuhakikisha dhahabu inakwenda kwenye refinery na tunasafisha dhahabu yetu hapa nchini. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda naomba nimalizie na moja la mwisho. Ili ni la kuhusu migogoro ambayo imekuwa haiishi kwenye sekta hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaendelea kutatua migogoro, lakini kwa ile migogoro inayosababishwa na watu wangu wa ofisini, hasa RMOs, nataka niwaonye hapa, mimi sitawahamisha, mimi nitawaondoa. RMO yoyote ambaye atakuwa chanzo cha mgogoro, migogoro isiyoisha, sitawahamisha, nitawaondoa. Mtakwenda kufanya kazi nyingine. Tunataka wachimbaji wa madini wa taifa hili wanufaike na madini yao. Kazi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya vizuri, lazima tumuunge mkono kwa ari na uzalendo wa hali ya juu.